Na mtazamaji wa Nakivona Media, habari zilizotupikia hivi punde ni Mohamed Janabi, profesa huyu kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya WHO, ambapo kwenye shirika hilo tumeandika tena historia, na hapa tunajaribu kuwatafuta wadau kwenye sekta ya afya, na leo tunakwenda kuungana na mkurugenzi wa City Institute of Health Dar es Salaam, Daktari Shabani Mwanga, ambaye yeye tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hili ambalo limejitokeza. Shabani, upo moja kwa moja kupitia Nakivona.
Habari za studio.
Studio ni kwema. Taarifa za Profesa Mohamed Janabi kushinda umezipokea kwa namna gani na ulikuwa maeneo gani, Shabani?
Hizi ni taarifa ambazo zimetufikia tukiwa tunasubiri kwa hamu kinyang'anyiro cha mkurugenzi wa WHO kwa barani Afrika, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Profesa Janabi ameweza kushinda kiti hicho, na ifahamike awali pia kiti hicho kilikuwa Tanzania. Kwa hiyo ni furaha tele, nderemo na vifijo kwa Tanzania tena kuaminika na kuonekana kwamba tunaweza na tunao uwezo wa nafasi hiyo. Kwa hiyo taarifa hizo zimetupata sisi kama wadau wa afya, lakini wadau wa elimu tumezipokea kwa mikono miwili, kwa bashasha na nderemo kweli kweli.
Unadhani nini hasa Profesa Janabi kimemsukuma yeye kushinda kinyang'anyiro hichi kutokana na namna ambavyo kulikuwa na watu wa namna tofauti tofauti, lakini pia yule ambaye alikuwa katika kiti hiki mara baada ya kutangulia mbele za haki?
Profesa kwanza elimu yake ipo vizuri, lakini kiutendaji, unajua kwa hapa Tanzania sisi tunamchukulia Profesa Janabi poa, tunamchukulia ni kitu cha kawaida, lakini Profesa Janabi ni moja ya watu muhimu sana barani Afrika, hususan sekta ya afya, na mengi tumeyaona ukiangalia hospitali zetu, hususan hospitali ya taifa ya Muhimbili, mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya kwa muda mfupi ni kigezo tosha kabisa cha kuonyesha kwamba uwezo anao. Lakini ijulikane kwamba sio hivyo tu, kuteuliwa kwa Profesa Janabi kunatokea baada ya kuonekana ni kwa jinsi gani Tanzania imepiga hatua hususan kwenye masuala mazima ya afya. Na kama uliona kwamba alikuwa anatembea kwenye kampeni zake yupo na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa ukubwa wa Dr. Kikwete, umaarufu wa Dr. Kikwete, lakini uwezo wa Dr. Kikwete katika kampeni ni sehemu pekee pia ambayo ilitusaidia sana. Lakini kwa Tanzania pia tukiangalia kazi alizozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la sekta ya afya, maboresho ni makubwa sana, na ujue kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameshakuwa champion katika maeneo ya afya, hususan kupunguza vifo vya mama na mtoto katika alipoanzisha program maalum ambayo inaitwa M-Mama. M-Mama ni program ambayo inamsaidia mama mjamzito popote pale alipo kupata huduma kwa haraka sana. Sasa hivi vyote kama Dr. Samia Suluhu Hassan alipewa champion wa dunia, amekuwa champion wa Afrika, lakini amekuwa champion wa dunia. Lakini utendaji wa Profesa Janabi na utendaji wa Wizara ya Afya kwa ujumla ni vitu vilivyochangia kwa Profesa Janabi kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hiki.
Historia imeandikwa tena, Shabani, na tumeona namna ambavyo bashasha kwa wadau wa afya namna ambavyo wameipokea kwa uzuri taarifa hii. Unadhani ni kitu gani hasa kinaisukuma idara ya afya kwa maana sekta ya afya, na kitu gani hasa mnajivunia kwa Profesa Janabi tena kurejea katika kiti hiki?
Ni uwekezaji mkubwa wa sekta ya afya uliofanyika na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwamba ifahamike kwamba mama amelivalia njuga, wanasema watu wa mtaani, swala la afya. Yapo mengi yanasemwa mtaani, lakini wenzetu duniani wanavyotuangalia sisi, wanavyoangalia utendaji wa serikali na viongozi wa serikali ni tofauti kabisa na sisi tunavyoangalia hapa. Kwa hiyo hiyo ni ishara na ni ishara kubwa kwamba Tanzania ipo vizuri kimataifa, japo bado wapo watu hapa nchini wanaweza kuona hakuna kinachofanyika na serikali, kelele ni nyingi, lakini si kweli. Kazi kubwa imefanyika. Hospitali nyingi zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa, zahanati zimejengwa, vifaa tiba vimenunuliwa, wahudumu kila leo wanazalishwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana sekta ya afya, na ndio maana tunaaminika, tunapewa nafasi mbalimbali. Watu wengi unajua wanakuiona Tanzania kama haisogei, lakini ukiangalia tule Tulia Ackson ni spika wa bunge la dunia, sio?
Sahihi.
Lakini sasa hivi tunaye Profesa Janabi, ni mkurugenzi wa WHO kwa Afrika, sio? Si jambo dogo. Haya ni maendeleo makubwa, na hapa ndipo sasa tunapokuja kuipongeza serikali yetu, kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Pale tunaposema Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua nchi kidiplomasia, ndiyo maana halisi, na haya ndio matunda yake, kwamba nchi nyingine ambazo si Tanzania zimeweza kupiga kura yake kuipa Tanzania. Maana yake kuna mahusiano mazuri kati ya Tanzania na nchi nyingine. Tunaposema kwamba Dokta amefungua nchi, haya ndio matunda yake, na hizi ndio faida ambazo tunazipata kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuifungua nchi kidiplomasia.
Umezungumza vizuri Shabani. Umekuwa kwenye sekta hii ya afya kwa muda mrefu ukihudumu kama mwalimu, lakini pia unazalisha watu kwenye idara hii ya afya. Tutegemee kuwaona kina Profesa Janabi wengine, kina Dr. Ndugulile wengine huko ambako mnazalisha hawa madaktari na wanafunzi ambao mpo nao vyuoni ambako mnahudumu. Shabani.
Tanzania imeshiba wataalam, Tanzania imeshiba wataalam. Sema tu sisi ya Watanzania hatuna tabia ya kuwaheshimu na kuwaenzi wataalam, na hili linadhihirishwa alipoondoka ndugu yetu marehemu Ndugulile, kwamba akazaliwa mwingine ambaye ni Profesa Janabi. Wapo wengi sana nchini Tanzania, wapo wengi ambao wanaweza kuhudumu hizi nafasi, na katika vyuo vyetu tunavyozalisha hizi nguvu kazi, wapo vijana wengi wenye uwezo ambao ndio chachu ya maendeleo ya nchi yetu.
Shabani, umekuona ukifurahishwa zaidi na kile ambacho alikuwa akikifanya Janabi kabla ya kuwa hapa alipo kipindi yuko Muhimbili. Nikikuuliza kama wewe mkurugenzi wa City College, ni kitu gani unajivunia kwa Profesa Janabi kwa upande wako?
Profesa ni role model, Profesa ni role model wetu kwenye sekta ya afya, hususan kwenye utendaji, na sisi tunayo MOU kati ya City Institute na hospitali ya Muhimbili. Profesa Janabi tumekaa naye na akatukubalia kwamba tutumie hospitali ya Muhimbili, tutumie majengo ya Muhimbili na facilities za Muhimbili kwa ajili ya wanafunzi wetu wa City Institute kwenda kujifunzia pale. Hili ni jambo kubwa, na ndio maana tunasema kwamba tunajivunia kwamba kazi kubwa ambayo ameifanya, dua tulizomwombea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa mkurugenzi, na sisi tunajivunia vyuo vyetu kufanya mazoezi na kujifunza kwenye taasisi zinazosimamiwa na watu wakubwa kama Profesa Janabi.
Kwenye hiki ambacho amefanikiwa kukipata Profesa, wewe kama mdau kwenye sekta ya afya unaweza ukamshauri nini tukimaliza, Shabani?
Profesa ana mambo mengi sana. Profesa ana mambo mengi, ana uelewa mkubwa, ana utendaji mkubwa. Sisi cha msingi tu ni kumpa sapoti, ni kumwombea dua, lakini na kumwahidi sisi kama taasisi tutaendelea kumpa ushirikiano ili aweze kuifanya kazi yake kwa uweledi zaidi, ili tuweze kung'ara vizuri katika mataifa ambayo moja yametupigia kura, lakini mataifa ya nje kuthibitisha Tanzania ni moja ya nchi bora hapa barani Afrika.
Tutegemee sherehe yoyote pale City baada ya Janabi kufikia hatua hii, Shabani?
Bado hatujapanga, na unajua sherehe zinaambatana na nyadhifa mbalimbali.
Ndio.
Nyadhifa aliyopewa ni nyadhifa ya kiutendaji zaidi, lakini tutatoa tamko baadaye baada ya management kukaa kuona ni kitu gani tutakifanya kumuenzi na kumpongeza Profesa Janabi, kwa sababu naye pia alikuwa na ahadi ya kufika chuoni kwetu kuja kuzungumza na wanafunzi, pia kuwaona wanafunzi na kuzindua. Kuna tukio atalifanya City Institute of Health Dar es Salaam. Kuna tukio atalifanya, japo hilo ni bado ni surprise, lakini hivi karibuni atafanya jambo hilo.
Asante sana Shabani kwa kuungana nasi kwenye habari za papo kwa hapo.
Asante sana.
Na ni WHO. Ni pongezi kwa Tanzania, pongezi kwa wananchi, pongezi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na wote ambao wanahusika katika nyadhifa mbalimbali, lakini pia sekta ya afya. Asante. Mimi naitwa Rashid Shabani Mchome, hii ni Nakivona Media. Endelea kufuatilia Nakivona Media katika mitandao mbalimbali, Instagram, Facebook na Twitter. Asante na kwaheri.